The Story Weave.
Barabara ya Shekilango ni mojawapo ya barabara kuu zinazojulikana katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Ikiwa na umuhimu mkubwa wa kiuchumi na kijamii, barabara hii inapita katikati ya maeneo maarufu kama Mwenge na Sinza na kuwa kiungo muhimu kwa wakazi na wageni wa jiji hilo la Dar es Salaam. Lakini nyuma ya jina hili maarufu kuna hadithi ya mtu ambaye alitoa mchango mkubwa kwa jamii, mchango uliosababisha heshima ya jina lake kupewa barabara hiyo muhimu jiji hilo la Dar es Salaam. Hatimaye The Story Weave tunakusogezea simulizi ya maisha ya mtu huyo ambaye kupitia jitihada zake za kisiasa, kijamii na kiuchumi aliweza kuacha alama isiyofutika katika historia ya Tanzania. Mchango wake ulihimiza maendeleo na ustawi wa jamii na jina lake linasalia kuwa ishara ya heshima na kumbukumbu ya huduma zake kwa wananchi wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mwandaaji ni Pantaleo Lugwisha, msimuliaji ni Hamza Msaji. Hii ni The Story Wave ya IAA TV.
The Story Weave.
Hussein Ramadhani Shekilango alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu akishughulika na mambo ya utawala wakati wa uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na makamu wake Aboud Jumbe. Hussein Ramadhani Shekilango alichaguliwa na wananchi kuwa mbunge wa jimbo la Korogwe mjini mkoani Tanga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1975. Kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge, alikuwa meneja mkuu wa shirika la usagishaji nchini National Milling, ambapo mwaka huo huo Rais Nyerere alimchagua Shekilango kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu utawala, akiwa chini ya makamu wa pili wa rais na waziri mkuu Rashidi Mfaume Kawawa. Mwaka 1977 yalifanyika mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri nchini, ambapo Edward Moringe Sokoine aliteuliwa kuwa waziri mkuu akichukua nafasi ya Kawawa, huku Shekilango akiendelea kushikilia nafasi yake. Miongoni mwa historia zisizosahaulika Tanzania ni pamoja na ile ya mwaka 1979 ya vita vya Kagera, ambapo vikosi vya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ vilifanikiwa kumng'oa madarakani dikteta Nduli Idi Amin Dada wa Uganda na kumkabidhi nchi Yusufu Lule kama rais wa mpito. Hata hivyo, Juni 1979 Lule aliondolewa madarakani baada ya kutofautiana na Baraza la Ushauri la Taifa la Uganda juu ya uteuzi wa mawaziri. Nafasi yake ilichukuliwa na Godfrey Binaisa. Katika kipindi hicho kigumu cha mpito, Rais Nyerere alimwagiza Hussein Ramadhani Shekilango kwenda kusaidia kuweka mambo sawa na kuisimamia serikali mpya ya mpito ya Uganda chini ya usaidizi wa Balozi Faraji Kilumanga. Chema hakidumu ni methali ya wahenga wa Kiswahili inayoweza kuelezea namna tulivyompoteza shujaa Shekilango. Tarehe inatajwa kuwa Mei 11, 1980, siku ambayo ndege ya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ aina ya Cessna 402 ilipata ajali na kuanguka katika kijiji cha Enguiki wilayani Monduli mkoani Arusha. Vijana wawili wa kijiji hicho, Mundelei Egelukai na Muselieki Njonjoloi, walikuwa mashuhuda wa kwanza wa ajali ya ndege hiyo iliyolipuka baada ya kugonga kilima cha Komoloniki mita 300 kutoka kilele chake. Msafara wa maofisa hao wa serikali na jeshi ulikuwa ukitokea Kampala, Uganda, kwenda Arusha kwa ajili ya kukutana na Rais Nyerere aliyekuwa kwenye ziara ya kikazi mkoani humo. Inadaiwa kuwa ndege hiyo ilikuwa ikiruka kati ya mita 5000 na 7000 kutoka usawa wa bahari ikielekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Askari wa chuo cha uongozi wa kijeshi Monduli na wananchi wa kijiji cha Enguiki walitumia saa 5 kutafuta na kukusanya miili ya abiria waliokuwa kwenye ndege hiyo iliyopata ajali. Miongoni mwa abiria waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na Hussein Ramadhani Shekilango, Balozi Faraji Kilumanga ambaye alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Uganda na msaidizi mkuu wa Shekilango Faraji Idi Msechu. Pia walikuwepo askari wa JWTZ Koplo Petro Kalegi Magunda Private Steven Mlawa, Luteni Malia na Luteni Luoga. Kifo cha Hussein Ramadhani Shekilango kilikuwa pigo kubwa kwa taifa, lakini urithi wake unaendelea kuishi kupitia barabara ya Shekilango inayokumbusha mchango wake mkubwa kwa taifa la Tanzania. Methali isemayo aliye juu mngoje chini inatufundisha kwamba licha ya nafasi yake kubwa na heshima aliyokuwa nayo, hatimaye aliondoka ghafla na kuacha historia ya kujivunia. Nahitimisha historia ya barabara ya Shekilango. Mimi ni Hamza Msaji, mwandaji Pantaleo Lugwisha, na hii ni The Story Wave ya IAA TV.
The Story Weave.